Karibu sana usubscribe account ya Gold Plus TV ili wa kwanza kupata update ambazo zinahusu muziki. Karibu sana usubscribe account ya Gold Plus TV ili wa kwanza kupata. E bwana, katika pita pita za huku na pale, mara nikazifuma habari zinasema Rayvanny na Harmonize eti wamegombana kisa Kajala. Ni kweli ni habari ambazo ziko nyeti sana, lakini ni habari ambazo zina trend kwa sasa hivi. Ni story ambayo kwa kweli inavuta sana na inashangaza kwa maana kwamba Harmonize alikuwa anatoka na mamake na Paula Kajala sana, hatimaye tena tunashangaa kuona mahusiano eti yako kwa Harmonize na Paula tena, wakati stories za hapa na pale awali ilionekana Kajala yuko na Rayvanny kutoka WCB. Sasa tunashangaza habari hizi zimekuwaje bwana. Katika hapa na pale wadau nao wakaingilia mchongo, wakaona watu wapite kwenye riziki. Tukaona kina Mwijaku anamtetea Harmonize, tunaona kina Baba Levo anamtetea Rayvanny, kila mmoja anatetea upande wake wa kula. Lakini story ni kwamba Rayvanny na Harmonize hawapatani. Yaani msanii kutoka WCB na msanii na CEO wa Konde Gang hawapatani kwa sasa hivi kutokana na mambo ya kimapenzi, mahusiano kati ya Rayvanny na Paula Kajala ambao Harmonize imemuuma kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu kwa maana alikuwa na mahusiano na binti yule.
Hajakubaliwa, katuma movie, mambo yamemgomea bebi, mtoto karudisha movie kwa mme wake, bebi huyu ananitongoza ni huyu.
Basi.
Ndio kilichotokea hapo, kaonesha ananitongoza huyu na mavitu yake haya hapa. So mwenye mke kakasirika, kaamua kupeleka mambo hadharani kwenye umma. Sasa hiyo inakosa gani? Hiyo ina ubaya gani? Ni mtu wa movie.
Mbona unaongea? Eh? Nini? Hamna. Kaa huku chumbani nishakwambia.
Nafikiri wenyewe wanakwambia video zinaonyesha zenyewe ukweli. Siwezi kuongelea sana kwa sababu siwezi kujua kama fulani atajisikia vipi au fulani atajisikia vipi.